Bwana Yesu asifiwe. Kila unapoombea huduma umefanya nini? Umewekeza. So muda unaotumia kuiombea huduma sio muda uliopotea, ni muda uliowekezwa. Muda unaotumia kuombea huduma sio muda uliopoteza, ni muda uliowekeza. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ukasema haya, si leo tumekuja kupoteza muda bwana, tunaombea huduma ya mtu mwingine. Ni vizuri huduma inayokuhudumia ukakumbuka kuihudumia. Ni jukumu lako kuchochea moto madhabahuni kwa kuiombea madhabahu. Ni jukumu lako kuchochea moto madhabahuni kwa kuiombea madhabahu. So kila uombeapo madhabahu, umechochea moto na kuutunza moto. Nikupe siri kadhaa. Kila unapoiombea huduma unaunganishwa na neema inayopatikana kwenye ile huduma. Kwa mfano, tuseme kuna kitu unakipenda kwenye huduma ya Mwalimu Onesmo, au kuna kitu unakipenda kwenye huduma ya Mwalimu Christopher Mwakasege, na unaitamani ile neema. Unapokuwa unamuombea yule baba, automatically maombi yale yatakuunganisha na neema, kama ni ya ualimu au kama ni ya unabii au kama ni ya kibali au kama ni ya watu wengi. So maombi yako kwenye huduma yanakuunganisha na neema inayopatikana kwenye huduma ile. Hii ni kwa sababu kila huduma ya kweli ya Yesu huwa ina neema yake special. Nitarudia. Kila huduma ya kweli, kila huduma ya Mungu iliyo ya kweli huwa ina neema yake special. Na neema hii special ndio inayotofautisha huduma hiyo na huduma nyingine. Ndio maana huduma zote ni nzuri, lakini kila moja ina upekee wake, kila moja ina test yake, kila moja ina ladha yake, kila moja ina uzuri wake. Hii ni kwa sababu kila huduma ambayo Mungu anaiinua mahali huwa inapewa neema special. Neema inayoleta watu kwenye huduma, natamani unisikilize vizuri hapo. Neema inayoleta watu kwenye huduma, ukikaa vizuri, neema hiyo itakuletea wateja kwenye biashara kama ukiamua kusafiri nayo. Neema ile ile inayofanya huduma iende kwa wepesi pa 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 pa. Ukiwa makini unaweza ukawa connected nayo, mambo yako yakaenda speed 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 speed. Ndio maana siku zote nafundisha nasema madhabahu inaamua watu waweje kwa sababu ya ile neema iliyoko pale mahali. Ndio maana sasa watumishi na makanisa ambayo yanashambulia watumishi ambao wameenda speed huwa wanabaki pale pale. Ninyi ni mashahidi makanisani mwenu, watumishi ambao mnawashambulia, kadri mnavyowashambulia sana ndio madhabahu yenu inazidi kudhoofika na kubaki pale pale. Hii ni kwa sababu huwezi uka-attract kitu ambacho unakiattack. Huwezi uka-attract kitu ambacho unakiattack. Ndio maana kadri mnavyokosoa, tunapambana, tunaachana na shetani, tunaivamia safina, tunaacha safina, tunamvamia Mwakasege, tunamwacha huyu, tunawapiga tu watumishi, tunapiga tu watumishi. Kadri tunavyowashambulia wenye neema, tunaikosa ile neema, tunazidi kupungua. Ndio maana kuna huduma na makanisa ya kuu yako kama sikio yanabaki pale chini badala ya kuwaombea waliowatangulia ili wawe connected na neema ya kuwavusha. Kwa sababu aliyekutangulia hana uwezo, lakini ana neema. So waliotutangulia si kwamba wana uwezo. No, unaweza ukakopi uwezo wa mtu. Naweza nikasomea fani ya Richard, lakini siwezi nikasomea neema yake. So kitakachokufanya uvuke ni neema. Na njia rahisi sana ya kuikamata neema alionayo mtu ni kuanza kuiombea huduma husika. Ninyi ni mashahidi. Kadri wanavyosema huduma fulani mbaya, msiende huko, mnasoma kwenye maombi, ndio unajikuta unaenda huko kwanza kuangalia nani huyo anaitwa Onesmo, tuambie ni mchawi, hebu tuende, nani huyo? Kwa hiyo ni bora wangekaa, kwa sababu ndio anashtua na wengine kondoo ambao walikuwa zao wametulia zao. So unapoiombea huduma unakuwa connected na neema iliyoko pale, kwa sababu kwenye huduma vinafanyika vitu ambavyo ni nje ya uwezo, ni nje ya elimu, ni nje ya umri, ni nje ya jinsia, ni nje ya watu, ni nje ya taifa, ila ni ndani ya neema. Sasa unaweza ukaamua kuwa connected na neema ile ile ili nao uanze kufanya exploit kwenye field yako.
Sisemi kwamba nao una kanisa, lakini unaweza ukaitaka ile neema, unaweza ukaunganishwa na ile neema ikakusaidia kwenye maeneo kadhaa, kwa sababu neema ni kama mito. Unaweza ukaingia kwenye hiyo mito ukasafiri na ile neema kirahisi sana, bila maumivu, ukafanikiwa bila tabu, bila shida. Umenielewa vizuri? So maombi yako kwenye huduma yanakuunganisha na neema ipatikanayo hapo. Lakini maombi yako kwenye huduma ni mbegu ambayo mavuno yake ni mengi sana kiasi kwamba utakula wewe na uzao na uzao na uzao na uzao na uzao wako. Haleluya. Kutoka 14:31 tuanze. Israeli akaiona kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri, ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Mungu anapotaka kufanya chochote kwenye jamii yoyote huwa anatafuta mtu. Mungu anapotaka kufanya chochote kwenye jamii yoyote huwa anamtafuta mtu. Mungu akitaka kukukutanisha na kicheko chako atakuletea mtu ambaye anajua amebeba, kwa sababu yale unayohitaji hayako mbinguni. Mungu alishayaweka kwa mtu fulani kwa ajili yako. Nachotaka nikwambie hapa ni hichi hapa, ukielewe vizuri sana. Chochote alicho nacho mtumishi si cha kwake, ni cha kwako. Mimi nikipoteza ufunguo, alafu Godson akipoteza ufunguo, mimi ni rahisi kuona kiroho ufunguo ameuacha toilet kuliko mimi kuona wa kwangu. Kwa sababu chochote ambacho Mungu anakupa ni kwa ajili ya watu. Sijui kama unanielewa. Desturi na kawaida ya Mungu ni kutumia mtu pale anapotaka kuleta mapinduzi kwenye maisha ya mtu. Anasema Israeli akaona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri, ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Kwa hiyo ajenda za Mungu duniani huwa zinatekelezwa na mtu. Huduma za Mungu, ajenda za Mungu niseme, ajenda za Mungu huwa zinatekelezwa na binadamu, na mtu ambaye Mungu anamchagua. Je, ana qualification? Nafikiri Mungu anakuwa na sababu zake, lakini kibinadamu unaweza kusema Mungu alikosea kumtumia huyu jamaa. Mbona kuna baba tu wanyenyekevu, kijana mdogo hivi amepewa huduma ya nini? Lakini kwa kuna baba yani hawajui kukemea watu, wanaweza kubembeleza duka elewa neno, mbona anatumika huyu aeleweki eleweki? Sasa Mungu yeye huwa anakuwa na vigezo vingine. Yaani Mungu anatumia watu kutokana na aina ya kizazi. So kwenye 2021 Mungu alijua kabisa kwa hapa mitaa yangu lelo, mtu ambaye anaweza akazima mziki wa watu hapa, alijua ni jamaa mdogo sana, ambaye hata kwa macho ya kimwili hivi ni kama ni mbaya sana, lakini amebeba jibu lako. Kwa hiyo Mungu anakuwa na sababu za uchaguzi, hatuwezi tukazingatia, kwa sababu kibinadamu ungeweza kusema hili ni kijana likali sana, liko rough sana, anatukimbiza sana, mara simama, mara kaa, mara hudumu kushoto kulia. Kwani Mungu asingetafuta tu mtu ambaye ni mnyenyekevu, ambaye angechukua damu ya Yesu aseme nakunywa kwa niaba yenu? Kwa nini why asifanye hivyo? Sasa Mungu ana sababu zake ambazo mimi yeye huwa anasema anaangalia moyo. Mimi kwangu sijui Mungu alipendea nini. Unajua hata watu walioana kuna saa wanaulizana, hivi ulinipendea nini? Sisi kuna saa mnazinguana eh? Hivi hebu niambie ukweli. Yaani mimi ulinipendea nini? Nasikia hamna. Nilikupendeaga mwanya, lakini sasa jino la pili limengoka. Imekuwa kama mlango wa hema la mbingu duniani. So kuna hizo consideration ambazo huwa sio za kudumu, lakini Mungu anaona mtu toka mbali. Anajua hili li jamaa linaweza likasimama kwa ajili yangu. Halitamuogopa mwanaume, halitamuogopa wa kiume wala wa kike wala mhudumu wala mwimbaji wala wa kike wala wa kiume. Ana uwezo wa kusimama. Sio kama umenielewa vizuri. Sababu kubwa kwa nini Mungu hakutumia, kwa sababu wewe ni muoga. Yaani mtu akujiuliza sasa watu. Ndio maana Mungu alipomuita Yoshua cha kwanza alimwambia uwe na moyo mkuu, kwa sababu watu nao utakaokuwa unahudumia kati kati ya huko watatokea wanyama pori. Je, utakuwa na uwezo wa kuambia simama, feki, kushoto, about turn, left turn, utaweza? Akamwambia basi naomba uwe na moyo mkuu. Mungu kawaida yake hatumiagi watu waoga. Kwa sababu ukisema wewe kwa jinsi ulivyomuoga na upendi yani kukuchukiza watu, unajua eh? Yaani wewe ni mtu wa watu. Kuna saa unadhani wewe ni mtu wa watu, Mungu anasema wewe sio hata wa watu, ni wa viatu tu, acha maigizo. Mungu atumie watu waoga. Ndio maana kwenye Yoshua 1:9 anamwambia uwe na moyo mkuu. Mtumishi mmoja alinichekesha, niliwaambia watu jana mlimani. Aliniambia kwamba kuna mama alimwambia anamlipia kwenda kwa TB Joshua Akamwambia nakulipia nauli lakini sikupi hela. Mimi nakulipia utaenda. Yule mtumishi akaniambia kweli nilikataa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sasa ningeenda sasa nionekane kwenye screen, mara natapika, mara watu wangenichukuliaje? Nikagundua wala hatuogopi maisha yetu, tunawaogopa watu. Nikamwambia kwani ukaenda ukaonekana unatapika wakakucheka na kanisa lako lina watu 10, lakini baada ya kutapika wakawa na watu 2000, si watakuheshimu na watu 2000? Nikamwambia nenda, mimi niende hata waweke skrini zote zote za skoni zote mulika. Namwambia mzee weka na hiyo rudisha hapo zote. Si watakucheka? Alafu kesho watakusikia unavuma Tanzania. So kila ambacho mimi najifunza, tunaogopa watu. Ndio maana mtu anakuambia siwezi kuja kwenye maombi mchungaji wangu. Kuna wazee wa kanisa wanakaa barabarani kuvizia watu wanaokuja maombi, wanaoenda seminar relini. Kwa hiyo sisi tunaogopa. Eya, kwa jina la Yesu pu baka. Kenda. Tunaogopa watu. Wazee wa kanisa, mchungaji wangu atanielewaje? Wewe usiogope wala usifadhaike. Matendo ya Mitume 12:5-7. Please twende speed. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Naomba wote kwa pamoja tutaenda kusoma. 1 2 3 go. Kwa ajili ya nani? You see, Petro alikuwa mtumishi wao, kivuli chake tu. Imagine. Ndio maana nimesema hivi, chochote anachopewa mtumishi ni kwa ajili ya watu. Huyu ni Petro ambaye kivuli. Hey, mtu kwenye wheelchair anamwambia kwa jina la Yesu just go man. Mtu anasimama. Hapo Herode akapata kiburi. Herode alimshika Yakobo akamuua. Kanisa likakaa kimya. Jamaa si akakariri kwamba tumeshaua alafu wako kimya. Kanisa aliombi, wajinga wale hawajui kuombea watumishi wao. Tumeshamuua mtumishi wao, twende tafuta wa pili. Kamata Petro. Wakashtuka, wakaomba kwa juhudi. Kwa ajili ya nani? Lazima wamuombee Petro. Kanisa zima lilifanya nini? Labda tusome tena na wana hawajaelewa. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa. Tukumbuke kanisa ni mimi na wewe, right? So nalo kanisa lile kundi likamwomba Mungu kwa ajili yake. Hii ni kwa sababu vita vya Petro si sawa na vita vya wale watu. Wewe unapanda mlimani na watu 250 unawatenganisha na nguvu za mizimu, alafu vita vyako viwe sawa na vya kwao. Wewe kajini kako kamoja hako kanapotoka anatafuta nani aliyetutoa. Sasa kama mko 1000, mapepo 1000, anasema nani anayetu disturb? Times 10. Kwa hiyo walijua mziki wa vita kwa Petro sio kama wa kwetu. Kwa hiyo tuungane, tuelekeze nguvu, kwa sababu alikuwa anatuombea sisi kanisa na sisi turudishe mkono kwake. Kwa hiyo hao walikuwa na hekima. So mtumishi asiyeombewa kuna mahali atakwama, kwa sababu upako wake ni kwa ajili ya watu. Si umenielewa? Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kumbe kuna mahali pa kusema sitaki kuombewa, sitaki kuonekaniwa, nataka nimuombe. Kuna mtu hajawahi hata kufunga hata siku moja, na akifunga hata siku moja nataka nijue. Anasema unachokifanya sirini kitamfanya Mungu akubariki hadharani. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Ni nani aliyewahi kuomba kwa juhudi kwa ajili yako? Hamna. Hata wahudumu kuna matapeli nataka kwanza sasa hivi niwafyetue, ambao siku za mikesha hawakeshi, wanauliza tu mtumishi yupo yupo nishikie. Sana sana watu wa Jumamosi na watafuta wale ni wapi hata wabibi waongoze ile prayer. Yaani mtu akeshi kama ana uhakika kama gari iko pale. Atawasha maombi in the name of Jesus. Akishaona pale taa inawaka, ninamuinua. Rapa sa ta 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 ta. Sasa mimi siwezi kukulipa kwa sababu na mimi najipendekeza kwa Mungu ili anipe promotion, na wewe nenda jipendekeze kwake ili akupromote. Mimi huwa naangalia, kuna saa nikipiga gari pale nikiingia, mtu si amekaa zake pale apiga usingizi hivi. Akiona nimefungua mlango, the mighty name of Jesus. Raka ya sasa. Yes Lord, muinue. Sasa na sasa hivi watu wameshajua kwamba nilichonacho ni nini, si ni harusi. Baba neema kwa ajili ya mwezi wa 6. Ni unafiki kuomba kwa sababu nakuona.
Na hayo maombi hayana tija kwa sababu naomba kwa ajili ya binadamu. Kumbuka maombi yako yanapaswa kwenda kwa Mungu. Ndio maana kuna watu siwafahamu, lakini kazini wanawaka moto, wanaomba maombi ya ajabu na watambulike, wajulikane. Yule sasa gazeti moja lililofungiwa. Hey, yes, yes. Yes, kwa jina la Yesu. Ngoja nikatize uone. Yes Lord. Na miguu yake. Subiri, alafu anapiga mahesabu kabisa kwamba sasa hivi atakuwa ameshafika Ngulelo, Analala. Akisikia jirani amekatiza, yes. Ah, kumbe ni gari. All right, it's okay. Ngoja, anaendelea kuchat. Akisikia ram. Ah ah. Hiyo sio ngurumo ya V8. Na wameshajua ngurumo ya gari. Na kwenye parking wanapiga race ngapi? Wanajua. Yes. Baba, namuinua mtumishi wako sasa. Sasa hii haina hata matokeo. Ningekuwa naigiza namna hiyo, wewe ungekuwa umefunguliwaga. Mnashindaje kumaanisha kwa mtu mmoja? Wasiombea watumishi ndio wanaosengenya watumishi. Andika. Usipoombea mtumishi lazima utamsema mtumishi. Bonge la wanafiki ni wale wasiombea watumishi. Anayemwombea mtumishi aweza akakumbuka kusengenya, kwa sababu kila anapokumbuka anahisi kwamba kuna kitu sijamalizia, kuna kitu sijapushi vizuri. Sio kama umenielewa. Mtumishi gani havai tai? Uliwahi kuniombea nivae tai? Uliwahi kuniingiza kwenye maombi Baba katika jina la Yesu, roho ya kuvaa tai inaimvuvia na mvuvia na mvuvia hiyo, uliwahi? No. So wanaolaumu watumishi ni ushahidi kwamba hawaombei watumishi. Utamjuaje mtu anayemwombea mtumishi? Anaga muda wa kukondem, anaga muda wa kulaumu, anaga muda wa kuwasema watumishi. Mara zote anajua kuna kitu sijamaliza, kuna kitu sijakamilisha. Wathesalonike wa pili 3:1. Wathesalonike wa pili 3:1. Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 1 na mstari wa kwanza. Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari ni huo wa kwanza. Hatimaye ndugu tuombeeni. That is Paul. Paulo na timu yake. Paulo aliandika vitabu 13 nusu ya Agano Jipya. Anasema hatimaye ndugu zetu mtuombee. Neno la Bwana liendelee. Kwa hiyo maombi yako kwa mtumishi yanafanya mtumishi aendelee kunena siri za ufalme. Neno lifanye nini? Liendelee. Ukishasema mtumishi wangu afundishagi neno tena anatupa viporo kila siku, ninyi ndio hamumuombei mchungaji wenu. Kwa hiyo kila siku akisimama anasema tu Yesu akapita Galilaya, akapandia Samaria. Mimi sitamlaumu, nitalaumu hao watu wake. Kwa sababu mtumishi, maombi yako yanafanya mtumishi aweze kuzifikia siri za ufalme. Kwa sababu neno la Mungu ni siri. Ndio maana anasema bali ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Ndio maana watu wanapokuja hapa mtu anatamani aandike kila kitu, kila kitu, kila kitu, hadi mifano inayochekesha anaandika. Kwani tunanena siri za ufalme. Sasa madhabahu isiyoombewa haina jipya. Ni yale yale tu. Je, ni vibaya huyo mtu aombewi? Na ni kwa maombi tunaweza kufichua yaliyofichwa kwenye neno la Bwana. Kuna mambo yamefunuliwa lakini nataka maombi kuyafikia. Angalia Paulo, hatimaye ndugu tuombeeni neno la Bwana liendelee. Neno la Bwana lifanye nini? Liendelee. Maana yake mafundisho ya kina yaendelee. Kumbuka kuna neno la Mungu na kuna neno zuri la Mungu. Sasa hatuhitaji tu neno la Mungu, tunahitaji neno zuri la Mungu. Na neno zuri kufundishwa mahali inataka maombi. Kwa namna neno likifundishwa unasema, hey, hivi ni kumbe iko namna hii. Wow, sikujua. Wow. Hilo inaitwa neno zuri. Lakini kwa neno linalohubiriwa wote kuanzia mashemasi ukishuka mpaka chini wako hivi. Ni neno, ni mahubiri. Lakini tunahitaji siri zilizofichwa kwenye neno la Mungu. Mtumishi asiombewa aweze akanena siri za neno la Mungu. Hatimaye ndugu tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Kwa hiyo unasaidiana na mtumishi pale unapomwombea. Musa aliweka mikono juu, watu wakashinda. Wakati fulani ikawa ngumu kuendelea kuweka mikono juu. Aliposhusha chini, Israeli wakatandikwa. Israeli pale ni kanisa, si ndio? Kanisa adui akalicharaza.
Wadada, wakaka, wa baba ndani ya kanisa wakapigwa kwa sababu Musa kuhani mikono ilienda chini. Baadaye wakasema tutafute watu wawili waishikilie juu. Walipoishikilia juu, Israeli kanisa likaendelea kufanya nini? Kushinda. Kwa hiyo maombi yako kwa mtumishi yanasaidia kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umekuja tu hapo unaangalia kuna kuonekaniwa kweli leo kwa mpango huu. Ni lini utawekeza leo au kesho au kesho kutwa? Ni lini wewe utaamua kuwekeza? Nafikiri tuwe na hii tabia sasa. Amen. Rumi 13:18. Rumi 13:18. Tuombeni. Ni mitume walioandika Agano Jipya. Achana nao ambaye hata sahihi yako kwenye vitabu vya Tenza Rohoni haimo. Hao waliandika Biblia. Wanasema tuombeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Yaani Paulo anasema hivi, tuna nia njema, tuna dhamiri njema, lakini tuombeni. Unajua pointi yake ni nini? Mtumishi asiombewa aweza akafikisha kusudi. Kwa sababu Paulo anasema tuombeni kwa sababu tuna dhamiri njema, lakini msipotuombea tunaweza tukamisa on the way. Tunaweza tukaenda astray. Kwa hiyo maombi yako kwa mtumishi yatamwezesha kuishi na kufikisha kusudi la Mungu kwa ajili ya generation, vizazi na vizazi na vizazi. Kwa hiyo maombi yako yatafanya mtumishi abaki kwenye focus ya kusudi la Mungu. Labda niweke hivi, maombi yako kwa mtumishi yatamwezesha kudumu kwenye kusudi la Mungu, kudumu kwenye kusudi la Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Wewe ni shahidi. Kuna makanisa yalianza kama injili, lakini wakafika mahali wakahamia kwenye projects. Wakaanza mishemishe za wazungu tu. Kwa kule ndani kila mtu anataka uhasibu, mwingine anataka wenyekiti. Yaani ni kampuni kabisa kabisa kabisa, ni kampuni. Kwa hata watu inabidi waendelee kwa waganga kwa ajili ya vyeo. Maana yake wameacha kusudi. Na mtumishi kuacha kusudi amekosa wasaidizi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maombi yako kwa mtumishi yanafanya mtumishi adumu kwenye kusudi. Kama anakemea, abaki hapo hapo kwenye kukemea, abaki hapo hapo kwenye kuwapa watu zao bila kukopesha, bila kubakisha chenchi, mtu asiondoke nayo, apewe vyote. Haleluya. So maombi yako yanafanya mtumishi kufanya nini? Kudumu kwenye kusudi. Mtumishi asiombewa ni rahisi sana kuyumba. Mtumishi asiombewa ni rahisi sana kuhama kwenye lengo kuu. Kila madhabahu ambayo inainuliwa, hii ni siri na kupatia. Kila madhabahu ambayo inainuliwa mahali huwa ina kusudi lake. Huyu anaweza akainuka kama mtumishi akasema, no, mtumishi Onesimus anatumika, naona anatumika kama mwalimu, kuna sana anatumika kama kinabii, na mimi ngoja nitumike kinabii. Kumbe yeye alikuwa kusudi lake ni uinjilisti. Atakapohama kwenye kusudi, Mungu naye atakuwa amehama, kwa sababu kinachomshikilia Mungu madhabahuni ni lile kusudi lake. Kusudi lake likiachwa, ni Mungu ameachwa. Kwa sababu kila madhabahu ambayo Mungu anainua mahali huwa ina kusudi lake. Ndio maana unasikia watu wanakuuliza, hivi mtumishi, kwa nini kuna makanisa yaliyokuwa na watu wengi, watu wakawa wanafunguliwa sana, watu wakawa wako wengi sana, au watu wakawa wanafundishwa sana, au watu wakawa wengi sana? Kuna mahali kusudi liliwekwa pembeni, wakafocus kwenye vitu vingine. Kinachomshikilia Mungu madhabahuni ni kusudi. Kama kusudi la hii madhabahu ni kufungua watu, alafu nikafika mahali nikasema no, nafikiri kuanzia sasa na mimi nianze vitu fulani vinaweza kuwa ni vizuri, lakini tofauti na kusudi, Mungu atasogea. Lakini maombi ya watu yanamshikilia mtumishi kwenye kusudi asiombe. Kwa mtumishi asiombewa lazima atayumba atoke kwenye kusudi. Umenielewa? Wathesalonike wa pili 3:1-2. Tukaokolewe na watu wasio haki, maana yake na watu wabaya. So ndani ya kusanyiko kuna watu wabaya. Kwa tafsiri nyingine, anayetafutwa wa kwanza ni mtumishi, kwa sababu anajua ukishampiga mtumishi umesambaratisha na wale. So kama focus ya adui ni mtumishi, lazima tutumie nguvu zote kumlinda nani? Hata zamani wakati unapigana, sema sasa ya kale yameshapita. Wakati unapigana na kundi, unatafuta hivi kwenye hili kundi wanaonifuatilia, ni nani anayewapa kiburi sana? Nani ambaye yuko mstari wa mbele? Nani yuko mstari wa mbele? Ukishamng'ata akapiga yowe, wengine wanasema kama jamaa amepiga yowe, na sisi tunakimbia. Kwa hiyo shetani anachokitafuta, ili kundi lina nguvu sana, Nani anayelifundisha haya mambo? Nani anayewaambia waende milimani? Nani anayewaambia wasifu sana? Nani anayewaambia waabudu? Nani anayekemea mambo ya kihuni madhabahuni? Nani? Tukimkamata huyo, hawa watakuwa hopeless. Tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Hata hapa si wote, kuna usalama wa taifa wa giza. Si mnaelewa? Usije ukafikiri wakati unanena kwa lugha rika baba baba baba. No, mwingine ni usalama wa taifa, ni vile tu uweze ukatafsiri dini, lakini kwa kunena kwa lugha anajitambulisha, mimi ni usalama wa taifa, reba baba natoka ya kuzimu. Ni vile tu una karama ya kuinterpret, lakini kihalisi anajifafanua, mimi nimetoka kuzimu, najaribu kutafuta hapa kumwangusha yule. Ndio maana kuna saa kama ni mtu unatumika naye, kuna sana kwa giza unajiuliza ni mnyama au ni binadamu, ni kiumbe gani hichi? Hii ni kwa sababu tunaishi kwenye nyumba yenye nge. Biblia, Paulo aliwaambia watu hivi, naondoka, lakini kati yenu kuna mbwa mwitu. Hakusema kule nje ni pabaya, kati kati yenu wataibuka tu kwamba hivi tunafanya nini hapa? Kwani lazima kwani lazima kutumika hapa? Kwani lazima kukemewa hapa na mtu ambaye mwenyewe hajaoa? Hivi hajui kwamba wakwe zangu wako hapa? Hivi hajui kwamba watoto wangu wako hapa? Hivi hajui kwamba mume wangu yuko hapa? Hajui kwamba mimi ni boss, wafanyakazi staff wako hapa? Tunakemewa kemewa tu. Usilete mizimu madhabahuni. Tunapokusanyika, mzee wa hili boma ni Yesu Kristo, na sisi ni watoto. Na sisi ni akina nani? Ni watoto. Kama ni mwenyekiti wa boma, ni kule kwa Kaya au kwa Laiza au kwa Moleli. Lakini hapa mzee wa kanisa ni nani? Mmenielewa eh? Vizuri kabisa. Anasema tukaokolewe na watu wasio haki. Kwa hiyo saa 24 mtumishi yuko kwenye mawindo. Maombi yako ni uzio, maombi yako ni ulinzi wa mtumishi wako. Sikufundishi uombe hapa, nataka kuombe kule sirini. Usitake nikuone hapa mimi ukinitishia na maombi yako hapa. Kwa sababu mwingine ataninyoshia na mkono kabisa. Yaani ni mtu ananiombea sasa. Si amesema tumwombee, ngoja nimrushie moto kule kule madhabahu. Sasa sijui anataka nidondoke. Mimi nakufundisha hapa ukaifanyie kazi sirini ili ubarikiwe hadharani. Kolosai 4:2-3, naamini tutamaliza pale. Kolosai 4:2. Ni kama nakuchekesha lakini nafikisha ujumbe, si ndio? Kwa hiyo usibaki kwenye comedy tafadhali. Tulifundishwa kwenye Kiswahili, dhima ya utani ni kufikisha ujumbe. Right? Dhima ya utani kufikisha nini? Ujumbe. Dumuni sana katika kuomba, Mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Mstari wa 3. Dumuni katika kuomba, mkituombea na sisi pia. Paulo aliona watumishi wanasahaulika sana. Yaani mtu akija hapa ana vyeti vyake, ana watoto wake, hata kama wengine hajazaliwa anakuambia wako hapa, wewe weka tu mkono hapa. Yaani nina nyumba yangu najenga, iombee, ombea na fedha zangu, anatoa mavitu ya benki, makabrasha yote, anakuja na ufunguo wa friji, friji yangu isikose nyama. Weka hapa mtumishi, tamka mapaja ya kuku, samaki, tabiri, kinywa cha masihi na nguvu. Lakini Paulo anasema hivi, mkituombea na sisi pia. Ili neno pia linaonyesha tunasahaulika. Mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake. Kwa hiyo maombi yako kwa mtumishi yanaondoa vizuizi kwenye huduma. Maombi yako kwa mtumishi yanaondoa vizuizi kwenye huduma, sana sana kwenye kufundisha kweli. Ukiona watumishi wanafundisha uongo, kabla ya kuwalaumu pia hawajaombewa. Mtumishi anaiacha kweli anapoacha kuombewa. Ukianza kusikia toa sadaka kwa ajili ya kuokoka, toa sadaka kwa ajili ya kupewa Roho Mtakatifu. Sasa baada ya kupewa Roho Mtakatifu itabidi utoe sadaka nyingine sasa kwa ajili ya vile vipawa na karama, lakini sasa itabidi utoe sadaka maalum kwa ajili ya kuanza kunena kwa lugha. Wewe utatoa sadaka ambayo itaitwa opener ya ku open mouth kwa ajili ya kuanza kunena. Maana yake ameacha kuisema kweli. Mtumishi akiacha kuombewa ni rahisi kuiacha kweli. Angalia Paulo anasema hivi, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo. Unakumbuka nilichosema awali, mtumishi asiyeombewa aweza akainena siri ya Kristo.
Kumbe kuna siri ya Kristo, kuna injili. Everybody can preach, kila mtu anaweza akahubiri, lakini si kila mtu anaweza akafundisha siri ya ufalme. Siri ya ufalme maana yake andiko lile lile unalolifahamu toka Sunday school, toka kipaimara, nalifundisha madhabahuni, unaandika kama page 4. Hiyo inaitwa siri ya injili. Lakini ili mtumishi anene siri ya injili, kuombewa ni lazima. Mtumishi asiombewa hawezi akanena siri ya Kristo. Unanielewa vizuri? Anasema mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Mmenielewa? Mwingine anasema, hey, yani nimwombee mtumishi mimi? Yes. Hii ni kwa sababu madhabahu inayokuhudumia ikumbuke kuhudumia ili iendelee kukuhudumia. Nataka nikupe siri hii. Ili uendelee kuhudumiwa, kumbuka kuhudumia. That is very simple na very profound. Ili uendelee kuhudumiwa, ili uendelee kuhudumiwa, kumbuka kuhudumia madhabahu hiyo. Usikae madhabahuni kwa kujiegesha, yani kispoti. Yani kama mtu anayepitaga pitaga, yani sipajui sana lakini unataka kupafaidi. Yani mimi sipapendi sana lakini unataka kupafaidi. Yani mimi simpendi sana lakini yani kuna namna fulani nataka anivushe. Ndio maana mtu anakusaidia alafu anakupigia simu. Yani najua kwa neema yako naweza nikavuka. Yani kuna tunakaa yani kama tunataka kukaa kijanja, yani kispoti. Kwamba sipapendi sana lakini kuna namna nataka panivushe fulani. Ili uendelee kuhudumiwa, kumbuka kuhudumia. Funga hilo daftari, weka kwa mfuko wako, alafu simama juu. Paulo anasema tuombeeni ili tuokolewe na watu wabaya. Maana yake watu wanaotutakia mabaya. Kumbe mtumishi anatakiwa mabaya, ananenoa mabaya. Yaani mtu hajawahi kumuona lakini anamzungumzia kuliko ambao unamfahamu. Maana yake wewe unaposikia mtumishi ananenwa vibaya, una jukumu la kufuta pale pale. Usije kumwambia hapana, usipigane, kwa sababu hata ukipigana vita vyetu si juu ya damu na tunapigana nayo maneno kwenye ulimwengu wa roho. So kumwombea mtumishi maana yake unapita mahali unasikia vitu unafuta. Sio unaona sio hivi ni kweli. Inawezekana unajua mambo yameharibika, vijana siku hizi hawaamini kabisa. You never know. Umenielewa kidogo? Weka mkono wako juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya huduma inayotujenga kiroho, kiufahamu, kimaarifa, kiuchumi, kijamii, kitaifa. Baba, kwa jina la Yesu tunasimama kuiombea huduma ya Mwalimu Onesmo. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi dhidi ya huduma hii tunauchoma kwa moto, tunauteketeza, tunauharibu. Kila uchawi ulioachiliwa dhidi ya mtumishi wako, dhidi ya huduma yako, Baba, kwa jina la Yesu tunateketeza. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Teketeza, teketeza, teketeza. La kasakata kabaye, la pakasokota kabaye, le sakata baye. Omba tafadhali, maanisha, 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 maanisha. Teketeza kila uchawi. Omba kwa kumaanisha kuliko mahitaji yako. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, tunaharibu, tunateketeza nguvu za kichawi, lango la kuzimu dhidi ya huduma hii, teketeza kwa jina la Yesu. La zakata kabaye, rapa kasakata kabaye, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo tunateketeza leo kila aina ya uchawi, kila aina ya ushirikina, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunateketeza chochote uchawi, chochote ushirikina dhidi ya kazi hii, dhidi ya huduma hii, tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo ninateketeza kila aina ya uchawi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninateketeza leo chochote uchawi, kila aina ya ushirikina kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, Kwa damu ya mwana kondoo ninateketeza leo kwa jina la Yesu. Chochote ushirikina kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza dhidi ya huduma hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rapakasakatabaye lizakate mantakabaye lezikataha, kila ina ushirikina, kila ina uchawi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kila uchawi ulioachiliwa dhidi ya huduma hii, dhidi ya madhabahu hii, rakasakatabaye lesakatabaye yankasakatabaye lekesikotalabaye rapakasokotalamande leketebaye mantakabaye rakasokotalamande lisakatabaye mantakabaye lakasokotabaye rapakatoko salamande, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninaharibu leo kila mikakati ya adui dhidi ya huduma hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninateketeza leo kila nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Yakasakatabayo mantakabayo ropakasokotabayo likasakatabayo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninateketeza leo chochote uchawi, chochote ushirikina kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninateketeza leo kila aina uchawi, nguvu za giza, chochote kinyume na madhabahu na kiteketeza leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nateketeza leo kila aina uchawi, kila aina ushirikina, nguvu za giza, malango ya kuzimu dhidi ya huduma hii tunayavunja leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Yes, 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 maanisha, maanisha, maanisha kuliko maombi yako ya vita. Yes. La zekigoho brahadush la gazakatakabaye mantakabaye lebragazushke bahadush la kasokotalabaye mantakabaye la pakazokotakabadesh rapakasokotakabaye likabahati rapakasokotalamande lekesekatabaye, kwa jina la Yesu Kristo, teketeza leo kwa damu ya mwana kondoo, tunateketeza chochote cha adui, nguvu za giza, malango ya kuzimu dhidi ya huduma, dhidi ya neno, kwa jina la Yesu Kristo tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu kila upinzani dhidi ya huduma hii kwa jina la Yesu Kristo. Kila ina upinzani tunauharibu, tunauteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Yes, omba, tumika, tumika, tumika. Takabaye lapakazokotakabaye rapakazokotalamande liza kabadesh rakasokotakabaye, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kila mipango ya adui, mipango ya kuzimu, mikakati ya kuzimu dhidi ya huduma hii ninaitisha, ninaiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yangazegedesh rapakazokotalabaye lekeseketebaya mandakabaye lakosakatai elikabahatu rapakazokotalabaye, tunateketeza, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yankaseketebaya mandakabaye ekikosakate mantakababaye ekikosakate mantakabaye lepakazokotalabaye, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, ninaharibu leo kwa damu ya Yesu, ninaharibu leo mikakati ya adui. Yesu Kristo aliyesema kwa jina la Yesu, matarajio ya adui dhidi ya huduma hii, matarajio ya adui, matarajio ya adui, matarajio ya adui dhidi ya huduma hii tunayapindua, tunayapindua. Ezekiel 21:27, tunapindua matarajio ya adui, mikakati ya adui, ajenda ya adui, matarajio ya adui. Pindua, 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 pindua kwa jina la Yesu Kristo. Tunapindua leo mikakati ya adui, matarajio ya adui, mikakati ya adui, matarajio ya adui, tunayapindua leo, tunayapindua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Matarajio ya adui, matarajio ya adui dhidi ya huduma hii tunayapindua, Pindua kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Matarajio ya adui, matarajio ya adui dhidi ya huduma hii tunayapindua leo, tunayapindua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunapindua leo, tunapindua leo matarajio ya adui, mikakati ya adui dhidi ya huduma hii tunapindua, tunapindua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Kristo tunapindua matarajio ya adui, mikakati ya adui, matarajio ya adui tunayapindua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu tunapindua, tunapindua kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina.